Tumalizie Kurasa kwa hili. Mkuu wa wilaya ya Mkuranga Filbert Sanga amewataka maafisa kilimo wilayani humo kuhakikisha wanasimamia vikao vya upangaji bei kati ya wakulima wa zao la korosho na viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika AMCOS wilayani humo, kwani kwa kufanya hivyo kutapunguza migogoro ya mara kwa mara inayotokana na kutokuwapo kwa ushirikiano kati ya wakulima na viongozi wa AMCOS.
Wataalamu hawakwenda kusimamia hivyo vikao kwenye vyama vya msingi. Hapa nina taarifa, tuna vyama 45. Vyama ambavyo wamekwenda ni vyama 14. Na hivi ambavyo sasa hivi vinaamka vyenyewe ni kwamba wataalamu wetu hawajaenda. La msingi, wataalamu nendeni kasimamieni hiyo mikutano ya wakulima wa korosho. Hili hatuhitaji kwanza kulijadili upya, lilishamalizika, limekaa vizuri. Wakulima wakishirikishwa wao wenyewe hawana ugomvi.
Baadhi ya AMCOS zimekodi maghala, na hii sio amri ya mkuu wa wilaya. AMCOS na wakulima wenyewe waamue kwamba kwa kuwa ghala tumekodi, hii ni gharama halisi, wakubaliane ni namna gani watalipa na kiasi gani, aidha wanalipa hela au wanalipa korosho.
AMCOS hazijafanya mkutano na wanachama wake au na wakulima wote kwa ujumla ili kuweza kujadili hiyo changamoto yenyewe. Badala yake bodi zilijikasimisha zenyewe madaraka, zikafanya vikao na vikatoa maamuzi. Matokeo yake maamuzi hayo yanakinzana sasa na wakulima, na ndiyo tatizo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu naitwa Donald Mtani. Asante kwa kuendelea kuichagua EATV.